Nitaanza na mail merger. Naomba tusikilizane vizuri katika hiki kipengele. Mail merger inatumika kutengeneza kwa walimu, labda unaweza kutengeneza ripoti za wanafunzi idadi yoyote unayotaka kutoka hayo matokeo tutakayokuwa tumetengeneza. Mkiangalia activity ya mwisho niliyowapa jana, acha niliyotuma leo, ilikuwa inaonyesha kamkeka kazima kakiwa kamekamilika. Je, nikitaka hayo matokeo nihamishe yaende kwenye ripoti, nitafanyaje? Cha kwanza unatakiwa uandae matokeo yako yawe tayari. Mfano mimi nimeshaandaa ya kwangu. Ya kwangu nadhani mnaniona huko, mnaona huko nilio summary yangu. Tunaiona jamani wote? Hello.
Ndio, tunaiona.
Hii summary mimi ya kwangu ina matokeo ya wanafunzi, sorry, ya matokeo matatu. Kuna haya matokeo nayo yaona ambayo yanaenda mpaka hapo nilipoweka mstari huu wa mwekundu. Kuna matokeo yanaendelea kutoka kwa mstari mwekundu mpaka mstari mwekundu mwingine. Mpangilio ni ule ule. Haya matokeo mengine hayana tu majina, kwa sababu jina la matokeo bado ya mtu yule yule, maana yake taarifa za jina, mkondo, sijui jinsia, hivi havibadilike. Nimeongeza na matokeo ya tatu, mtihani mwingine hapa. Nimeamua tu na comments zote nitakazozihitaji nimeziongeza. Hizi comment zote zimekuja kwa, nimetumia formula yetu ile tuliyokuwa tunaangalia jana. Kuna formula hiyo, formula tuliyokuwa tunaangalia ndio inanipa hizi comments. Tukijaribu kuclick hapa, formula ni ile ile kama mnaiona hapa kwenye tool, formula bar, formula ni yetu ni ile if kama mwanafunzi ana A, mpe very good. Kama atakuwa na B, uandike good. Akiwa na C, itaandika average. Atakapokuwa na D, imeuandika below average. Atakapokuwa na F, mpe failure. Naweza hapa nimeenda na grade, lakini naweza nikiamua tu nizingatie alama zake alizopata kwenye mtihani huo husika. Nimeweka hapa comment hizi zote, hizi ni za kila subject teachers comments, na nimeamua tu hata huko mwisho kupunguza usumbufu hata na mkuu, nimeamua tu nao nimwekee formula au comment yake mara moja. Maanake mwanafunzi akipata alama kadhaa itamwandikia alama zinazofanana hivi. Sorry, inamwekea comment ya fulani. Akipata alama kadhaa itamwekea comment fulani. Mkiangalia humo alama zimo. Mfano hapa imeniambia 79.5, imeandika very good performance, may you please keep it up. Kwanzia maana yake hiyo akipata A ya 70 ya 80 kwa ufupi. Lakini akipata kuanzia 69.5 kwa ufupi hiyo 70, itaweka this is a promising report, however you need to work harder next term. Atakapopata kuanzia 55 na kuendelea, more effort is needed in all the weak subjects below average. Atakapopata D, double your effort to improve your performance so that you get above average. Akipata F au below 30, work extra hard in all subjects. Kwa fupi, hizo comments sasa hivi nimeziweka kwa kutegemea na alama mwanafunzi atakazozipata. Then hata na mwalimu wa darasa naye tumweke hiyo hiyo, maana yake itakuwa inaendana na ya mkuu wa shule na mwalimu wa darasa tumemwekea hivyo. Sasa nikishatengeneza hii hapo, kwa hiyo nayo kutengeneza, lazima ujiandae. Siku kurupuka tu unaamka asubuhi unasema tunaenda kutengeneza. Sasa hivi unaenda kutengeneza hii, lazima uwe umeshayaandaa kwa ajili ya kupokea matokeo na ikupe hizi formula, ikupe hizi taarifa zote zingine.
Sasa pale nitakapokuwa nimeshaandaa, nasubiria tu mwanafunzi afanye mtihani. Akishafanya mtihani, naingiza taarifa zake za mtihani. Ikishata, unaona hii hapa nazikopi tu kule kwenye score sheet yangu, nazileta tu nazipaste tu hapa. Ndio maana unaona hapa hakuna formula. Hizi zote zimo, lakini formula iko hapa kwenye sehemu ya comments, kwa sababu kule hakuna comments. Lakini hapa nimehamisha alama zangu zote. Hata na hapo ukija hapo naona alama zote zipo. Hizi grade zote zipo na vikopi tu na vipaste kutoka ile score sheet nitakayokuwa nimeshatengeneza. Sasa hii nimeshaandaa taarifa zangu zote ninazotaka ziende kwenye ripoti. Vile vile natakiwa niandae na ripoti. Hii ndio ripoti yangu ambayo inatakiwa ipokee zile taarifa. Hapa kuna name of student, nitajaza jina la mwanafunzi, nitajaza mkondo wake kwa tegemea na masomo. Masomo kuna mitihani labda mitatu hapa. Kuna mtihani umeitwa external, kuna mtihani umeitwa mid term 1 na mid term end of term 1. Pamoja hapa kutakuwa na comments za nini? Za mwalimu ambazo tumeziona kule. Tutakapoenda chini kuna sehemu ya kujaza, kuna sehemu ya kujaza. Sasa hizi comments hizi ndo zile mwalimu zinazoendana na mwalimu wa darasa. Baadaye class teachers comments nazo zitapatikana hapa. Nitaziweka hapa ya mkuu class teacher na ya mkuu, signature wataweka wenyewe. Hiyo ndo kazi watakayobaki nayo. Sasa mimi mwandaji wa matokeo namupa tu ripoti ili aweke signature yake na kuweka stamp basi, lakini vingine ripoti inatoka imeshakamilika. Sasa tunaifanyaje? Sasa stage ya kwanza wewe anayoenda kuandaa, nimekuambia na vitu viwili: andaa matokeo yako na jaribu as much as possible hizi heading. Wengi tunaweka hizi heading, sijui jina la shule hapa hivi, hii si ya jina la shule. Unaona row ya kwanza moja kwa moja nimeweka tu nini? Nimeweka tu nini, vichwa vya habari vinavyohusiana na hizi taarifa za chini. Sina taarifa yoyote juu eti jina la shule, sijui aina ya mtihani, hivi havina maana kwa sababu havinihusu. Kinachonihusu tu hapa nataka alama za mtoto. Sasa hapa kutegemea na template yangu nataka nitengeneze ripoti za wanafunzi. Acha nione iye na wanafunzi wangapi. Nimeandaa, nitatengenezea wanafunzi 68. Ndio unaona hapa mwisho mstari wangu wa bluu unapoishia, ina wanafunzi 68, taarifa zao zote zimo. Sasa sitapata muda huo wa kwanza kujazia mmoja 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 mmoja, hata kama wako 1000 mail merge namaliza kazi. Sasa naomba tu unisikilize vizuri tutakapokuwa tunaanza stage moja baada ya nyingine. Ukikosa ka stage kamoja unaweza ukikuta umepotea. Naomba asipotee mtu, kila mmoja ajaribu kufuatilia kuendelea taratibu, tuone namna tutakapofika mwisho. Mail merge haiko kwenye Word, haiko kwenye Excel, ila kwenye Excel ndio tunakutengenezea matokeo, ndio tunaenda kuyafuata huko. Hili jina alipo, E A nayo haipo. Actually A inaweza kubaki kama natengeneza mkondo mmoja, hiyo naijaza. Taarifa ambazo hazibadiliki, mfano hizi class teachers initials, hizi hazibadiliki, tunaziacha kama zilivyo, hizo unazijaza moja kwa moja. Vitu vyote unavyoona havitabadilika, unavijaza moja kwa moja. Mfano kama hako eneo wakatabadilika, hizi za shukuru as closed today havitabadilika. So hivyo vyote unavijaza moja kwa moja, lakini zile taarifa ambazo zinaenda kubadilika ndio tunaenda kujaza kutumia mail merger. Nina matumaini kila mmoja sasa hivi yuko tayari. Tuanze. Hiyo ilikuwa tu ufumbuzi tu. Kila mmoja yuko tayari. Mail merger tunaitoa wapi? Kwenye mimi Mimi natumia Office 2019. So hii Word ni Word 2019. Lakini najua hata kwenye 2007 ipo. Ukija hapa mpangilio unaweza ukawa tofauti kutegemea na Office unayotumia, lakini kuanzia 2010 na kuendelea zinataka kufanana. Unakuja hapa juu kwenye kipengele kinachosema mailings. Ya kwangu inaanzia file, inaenda home, inaenda insert, kutoka insert tunaenda design, kutoka design tunaenda layout, kutoka layout kuna reference, na kutoka reference tutakuta mailings ambayo ndio mailings hapa hapa. Nikishafika kwenye mailings nitaenda kwenye kipengele kinachosema start mail merger hapa, nakibonyeza, naenda mwisho kabisa, inaanza na letters, emails, envelopes, labels, directory, normal Word document. Mimi naenda kwenye step by step. Nikishabonyeza step by step, steps zitakuja pale mkono wa kulia. Naziacha hapo kwenye letter. Baada nasoma vile vile niliyosema pale, letter, email, envelopes, labels. Mimi hapa nabaki kwenye letter, nakuja hapa chini. Tuko kwenye step ya kwanza out of 6. Step ni sita tu. Tunabonyeza kwenda kwenye stage ya pili. Stage ya kwanza ilikuwa kuchagua letter. Stage ya pili, nimeenda kwenye stage ya pili. Stage ya pili hapa inaniambia what select the starting document. Starting document ndio hii. Maana yake hapo naiacha kwenye use the current document ambayo ndio hii ya kwanza hapo. Naenda stage inayofuata. Sasa tunaenda stage ya tatu. Najua mtu anasema hey, mbona ni stage ni fupi fupi? Yes, zingine fupi, zingine ni ndefu. Naenda stage ya tatu. Stage ya tatu ni kuchagua document yangu ambayo ina kazi ninayotaka kumhamisha hapa, ambayo ndio ile mnayoona ile Excel. Sasa naenda kuitafuta hapa, kuna browse, naitafuta hapo, nimebonyeza browse, itafunguka, nianze kuitafuta wapi ilipo. Aha. Ya kwangu nilitunza huku kwenye others. Hapa kuna Excel training, then inaitwa summary. Naenda natafuta summary, summary iko hapa, nachagua. Nikishaichagua nabonyeza open, itafunguka inionyeshe hapa. Imeniuliza unataka wapi, mail merger au nataka mail merger? Mimi nataka hii mail merger yenyewe, ile sheet yangu niliyoita mail merger. Nabonyeza okay, itaanza kunipa taarifa, kunionyesha zile taarifa za wanafunzi. Nitakuwa naziona hapo, inakuja itanionyesha baadhi ya hizo taarifa za wanafunzi, na nitakapokuwa nimezipata nitazikubali kwamba ndio hizo taarifa zangu. Labda kwa sababu ile sheet ina vitu vingi, sio hiyo tu tulioviona, ndio maana naona inaweza ikiwa nzito kidogo, lakini ikishazileta zote taarifa tutaziona. Tuwe tuna subira. Sasa tutakapotoka kwenye hii stage nadhani itakayofuata nitakuwa nzito zaidi, inachukua muda mrefu zaidi, kwa sababu tutakuwa tunaleta kipengele kimoja kimoja. Naona imechelewa, labda hapa acha niifunge kwanza, ifungue kwa wepesi. Nimeifunga ili upe ewe na uwezo wa kufunguliwa kwa wepesi. Haya, mimi naambia unable to, narudi naifuata tena pale, niambie it is unable to open it, labda kwa sababu nilikuwa nimeifungua.
Ika hapa kwenye others, Excel training inaitwa summary, then mail merger. Hicho ndio kipengele tulichokuwa tunakisubiri ambacho kilikuwa kimegoma kile kipindi. Inataka kunionyesha baadhi ya hizo kazi zangu. Nadhani unaiona hapa, imeshanionyesha na majina yake hapa, serial number ziko hapa za wanafunzi hapa, inanionyesha majina yao. Hata nikienda huko na alama ataziona. Jinsia iko hapa. Tukienda taratibu taratibu huko tunapokuwa tunaendelea, utakuta na taarifa zingine. Naona hapa imenipa stream na kadhalika, hata na alama huko huko nimeforward. Naona imenipa average ipo, point zipo na kadhalika. Nikisharidhika kwamba hizo ndo taarifa zangu, nabonyeza okay. Maana yake sasa huko ndo tunaenda kuchota taarifa. Tunazichotaje? Naenda kwenye hiyo, tuko kwenye stage ya tatu, tunaenda kwenye stage ya nne. Stage ya nne ndo tunataka kuanza kujaza hizi taarifa hapa. Nitabonyeza hapa kwenye more, hapa kuna sehemu ya chini inaonyesha kwanza, juu inaonyesha address block, kuna greeting line, kuna electronic postage na more items. Naenda kwenye more items hapa mkono wa kulia hapa. Nikibonyeza itanipa vipengele. Mkiangalia hivyo vipengele vina vichwa vya habari vile mlivyokuwa mnaona kwenye ile sheet yetu, mfano student number, student name, vile nilivyokuambia ndio vile vinatangulia juu. Usiweke sijui jina la shule sijui nini, vile vichwa, kwa sababu hivyo ndio vya muhimu, ndio navyohitaji. Sasa jina la kwanza naanza kwa sababu nimeanza pale kwenye sehemu ya jina, ndio nimeweka kasa, naweka student name na insert. Unaona hapo imeandika neno student name na close. Narudia. Si jina, kuna jina la pili actually inaweka space kati ya jina la kwanza na la pili. Jina la pili ndio linachukua hiyo nafasi ya F3 na close. Jina la tatu nabonyeza more items na bonyeza F4 ambayo ndio kuna jina la tatu na insert. Maana yake ukiangalia hapa kwenye student name kuna name of student, kuna student name, then kuna F3 na F4. Jina la kwanza, jina la pili, jina la tatu. Tukimaliza tunaenda kwenye alama za mwanafunzi kwenye masomo. Narudi pale more items, nachagua somo la kwanza ni civics na insert na close. Naenda kwenye history, more items, history, insert, close. Geography na insert na close. Kiswahili vile vile, Kiswahili hiyo na hiyo. Step ni ile ile, naendelea kuinsert English, insert, close. Naenda kwenye physics, physics, insert, close. Mnaona pale kwenye ripoti vinajuandika. Chemistry, insert, close. Biology, insert, close. Hivyo hivyo tutaenda mpaka mwisho. Haya, basic math, insert, close. Haya, naenda kwenye grade, maana grade ndo zinafuata tegemea na mpangilio kule. Utakaposhuka huko chini utaona kuna civics 1 imejirudia. Maana yake civics 1 ndo pale same stage ya pili tulipoandika civics ambazo ndo grade zilizofuata. Hii F16 ndo ule mstari mliokuwa mnaona unatenganisha grade na marks. Naendelea kuweka. Naenda kwenye sehemu ya pili, geography, sorry, history. Hapa sasa hivi nasoma history 1, geography itakuwa geography 1, Kiswahili itakuwa Kiswahili 1, sio Kiswahili 1 zile za advance.
Hii itakayofuata itakuwa English 1, kutegemea kwa sababu mimi nimeweka vingi ndio maana naona, lakini wewe kama ni template yako ina matokeo moja, maana yako utakuwa na sehemu ya kwanza na ya grade kutegemea na mpangilio. Na tumeisha, naenda physics 1, maliza physics 1, itakayofuata ni chemistry 1, tunaenda biology 1, baada ya hapo unaenda kwenye basic math, average, toka average inayofuata points, ambazo nimezita aggregates. Kinachofuata kuna division. Hata hapa kuna GPA. Kumbuka mtihani wa kwanza ulikuwa external, na unakuja na naleta GPA yake ndio hii hapa. Hatuna position. Kama una position na unafanya hivi kitu kama hicho. Tunaendelea sasa. Ukishamaliza hapa, tunaenda kwenye somo la pili, somo la mtihani wa pili ambayo ulikuwa mid term. Hivyo hivyo sasa tutakapoenda utakuta mid term ndio hii inayoanza kama civics 2 mpaka basic math, hizo ni alama. Then civics 3 mpaka math, hiyo inayosema basic math 3, hiyo itakuwa grade. Then kuna average, hizi average 1 point C division 1, hizo zinazokuwa na 1 ndio zinakuwa hapa, zinazifuata hapa, average ya mid term, points za mid term na kadhalika. Ukimaliza kuna hizo zinazosema civics 4, maana hizo kwa ajili ya nani? Marks za end of term 1. Then kuna civics 5, hiyo ya grade ya jamani, mtandao ulikuwa umekata kidogo, lakini sasa mimi ukimaliza hizi za mwisho ndio mnazoona hizi history 6 hizi ndo comments ambazo ziko hapa kwenye column ya comments. Ndio maana unaona history, civics, history mpaka 6. Tukimaliza kilichokuwa kule cha mwisho ndio mnaona head teacher, headmaster's comment na class teacher's comment. Ndio hizo zitakuja wapi? Hizo zitakuja huko chini. Mtaziona hapa zinajileta hapa. Nadhani hii kwa sababu nilikuwa nimeshaitumia tayari imeshakuonyesha hapa. Hapa tutaweka class teacher, hapa tutaweka headmaster. Maana yake hizi zitaziingiza tu mwenyewe zenyewe. Nilikuwa naomba tu niweke tu hizi, niende kwenye subject comments hizo za walimu ambazo zilikuwa kama sijakosea ndo hizi Civics 6 inayofuata. Zile za katikati nimeziacha, lakini njia ya kuziweka ni ile ile, na hizi nitaweka tu baadhi. Geography nimeenda kwenye hizi za mwisho tatu, nazo nitaweka huko kama tatu. Basic math nimeiweka, nakuja naweka na somo lingine linalofuata basic math Ni biology. Labda hapa kuna na nani? Kuna chemistry.
Mwalimu.
Ninakosa nimeliona hapo.
Sawa.
Nilikuwa sini hii
Ndio.
hapa. Si ndio hicho?
Ndio hicho hicho.
Nilikuwa nimekiona lakini nilikuwa nataka nimalize kuleta hizi nikirekebishe. Labda hizi comment zote acha niziweke kwa wakati mmoja zote ziwepo. Hiyo ni physics. And then toka physics juu yake kuna Kiswahili, English 6 na finally itakuwa na Kiswahili 6. Zapo katikati nimeziruka hizi za max hizi, lakini nikimaliza hii stage yote nimeshaweka vyote, naenda kwenye stage hiyo, ni stage 4. Tunaenda kwenye stage ya 5, ya tano ya kuangalia. Nikisema preview itanipa ripoti yangu. Unaona ya mwanafunzi wa kwanza ni anaitwa Anekisha Renata Oscar, taarifa zake zote zimo mpaka huko na comment zimo. Sasa kwenye hii average na GPA tunaweza tukalimit viwango vya desimali. Hapo nitarudi nyuma kwenye previous hapa hapa hako nako mkasikilize vizuri, na right click inanipa hizo options. Kati ya hizo options nabonyeza hii inayosema toggle field codes. Nairudia, mnaona hicho ilicholeta merged, then inaweka average hapo, naongeza vifuatavyo, sijui inaitwa back slash, lakini hapo tuna backslash na forward slash, lakini hiyo nadhani mnaiona hapo kwenye screen. Then nabonyeza leli, maana average mimi nataka desimali mbili, naweka 0.00. Maana yake hiyo 0.00 inawasilisha desimali zangu, nitakuwa na namba yenye desimali mbili. Baada ya hapo na right click na kale nabonyeza kale katogo field codes zinakanapotea, inarudi tu kama average. Sasa mtu hawezi kujua kwamba kuna kitu kipya nilichoongeza huko nyuma ya pazia. Naenda hata kwenye GPA nabonyeza right click, toggle field codes. Hapa hapa bado naweka ile forward slash leli sifuri nukta, sasa nataka desimali nne, moja mbili tatu nne, sifuri nne, 0.0000, then na toggle, narudi kwenye toggle field codes. Sasa nitakapoenda kwenye preview tena, utaona huyo wastani wake umekuwa sasa hivi, kule ulikuwa madesimali mengi, sasa hivi una desimali mbili na GPA ina desimali nne. Maana yake hapo ripoti imeshakamilika. Nikitaka kumuona wa pili nabonyeza tu hapa kwenye next up. Mwanafunzi wa pili ambaye anaitwa Anisia, wa kwanza alikuwa Aneikisha Renata Oscar, wa pili ni Anisha Alinda Deus. Wastani wake ni 71.43, yule alikuwa na 75.29. Division 1 ya point 13, na huyo kumbe ana division 1 ya point 13, lakini average ni tofauti. Tukienda kwenye mwanafunzi wa tatu ana division 1 ya point 12, anaitwa Antia Namala Stanley na kadhalika. Unaweza ukiwaangalia baadhi yao utakayo unataka. Na GPA zao unaona hapa zote zinabadilika. Nikishamaliza kama najua tulikumbuka wa kwetu walikuwa 68. Nabonyeza complete, hiyo ndo stage ya mwisho. Naenda kwenye complete hapa hapa kwenye edit individual.
Nabonyeza, nataka ripoti zangu zote kuanzia ripoti ya kwanza mpaka ripoti ya 68. Nikishasema okay, mimi nakaa tu naanza kunywa na soda yangu, kuna ripoti zinaanza kujitengeneza. Zikishamaliza kutengenezwa zote zitakuja hapo 68. Hata kama zilikuwa 1000 nitaziona ziko hapo zimefika. Ya ine kisha ndio hiyo ya kwanza. Nikienda chini nitakuta ya mwingine Anisha Alinda. Nikienda chini kuna watatu Anita. Nikiendelea nitaenda kwa Aska Akini. Nikiendelea kuna Bebiana Katabako Story mpaka mwanafunzi wa mwisho na mwanafunzi 60 na namba 68. Huo bado nazitengeneza, inaendelea hapo, sijui iko kwenye ngapi hiyo, lakini hapo naona inaendelea mpaka zitakapoisha. Imefika mwisho hapa, inaniambia 68 ya 68. Maana yake huyo ndo mwanafunzi wetu wa mwisho, ripoti yake ya mwisho ambaye anaitwa Lauriani Mutalemwa Ladislaus, ndiye alikuwa mwanafunzi wa mwisho kwenye ile sheet. So hapo kama ni kuprinti, kazi imeshaisha. Order kule ianze photocopy ianze au printer ianze kuprint. Lakini hapo ripoti zetu zitakuwa zote 68, zote zitakuwepo hapa za wanafunzi wote. Kama ni darasa nimeshaitengeneza. Sasa uzuri wa Excel na hii mail merger kwamba hii template niliyokuwa nimeshatengeneza hii aka ka template aka ako niliyokuwa nakatumia, nikishamaliza nikitengeneza sheet nyingine inayofanana kama ile ile, nitakaporudi naambia tu nataka ile sheet, sitahitaji kurudia hivi hivi, sijui weka hapa. Itaangalia vyote jinsi vinapo match, ili mradi umetengeneza kanayo match na aka itatumia hako, itakujazia kila kitu yenyewe, kwa sababu umeshaionyesha nini unachokitaka na inakikuta wapi. Sasa kama umetengeneza nyingine, mfano hii inaweza kuwa nitengeneza ya form 1, pembeni yake nikaweka ya form 2, naenda tu nachagua ya form 2. Nikishachagua ya form 2 kwa sababu zinafanana na ile ya form 1, nikishaichagua inaniletea taarifa zile zile, inabadilisha tu. Wewe unakuja tu tunabadilisha darasa kwamba hili natakiwa liwe form 2 sio form 1, kama mkondo na unabadilisha tu mkondo, kazi inakamilika. So kazi ngumu itakuwa hapa mwanzoni kukatengeneza haka, kuweka zile more options mpaka zote zitakapoisha, kila mmoja kae kwenye nafasi yake. Lakini nikishamaliza iko kipengele, kazi iliyobaki ni short sana. Dakika moja narudi kwenu. Dakika moja nimerudi kwenu. Kuna mtu nilikuwa anasema aoni. Si, na wengine mlikuwa hamuoni? Samahani kuuliza.
Tulikuwa tunaona.
Labda
Hata mimi nilikuwa naona.
naam, mganga ulikuwa unaona?
Nilikuwa naona aisee.
Jamani, hao waliokuwa labda kama muone inaweza kuwa ilikuwa issue ya mtandao, lakini nzuri tutaangalia video. Naona hapa mtu amenyosha mkono. Isaya umenyosha mkono, uliza swali lako. Nipate maswali kama mawili niende kwenye vipengele vile vipengele viliobaki. Vipengele viliobaki sio virefu. Cha kuprotect na cha kulink. Isaya, una dakika moja tu na umeshatumia sekundi kadhaa. Washa mic yako. Isaya anaonekana hayupo. Basi mniruhusu niende nimalize vile vipengele viwili viliobaki.
Endelea.
Haya, mtu cha kwanza kilikuwa cha kufanya linking na kingine ni kufanya protection. Hiyo ni vipengele vifupi sana.
Mtu anaweza akisema, mnaweza kuwa labda tuseme naenda kutumia hii kazi na hii sheet, hii ndio sheet yangu ambayo nataka niifanyie protection. Nimeshaitengeneza, hii ni ya primary. Nimeshamaliza kuiandaa vizuri, nataka ni protect baadhi ya vitu. Kazi ya kuprotect ni nini? Kazi ya kuprotect ni kulinda formula zako au kulinda taarifa yako, taarifa zisibadilike. Mara nyingi sisi wanayotengeneza hizi template, mimi kazi yangu ni kulinda formula zangu tu basi. Maana naweza nikikupa formula ambayo iko protected, wewe itumie tu kwa sababu umeomba ni ya bure, itumie tu, hauna access yoyote unayotakiwa ujue kwenye formula yangu inafanyaje kazi, kwa sababu wewe unataka ya umeipata free.
Mwalimu, mwalimu, sioni huku mwalimu,
Lakini naam,
sioni huku, umesha display?
sija display bado.
Ah, sawa.
Sawa. Tukajua umesha display maana haonekani.
Labda acha ni hiyo hiyo template nitakayotumia ambayo naenda ku display, nime display, nadhani wote tunaiona. Hello,
Tunaona?
tunaiona?
Ndio.
Haya, sasa hii ni ya primary. Kama nilivyokuwa nawaambia, kazi yetu kubwa ni kulinda formula zangu. Mimi mtengenezaji naweza nikiamua tu nilinde formula zangu. Sana sana kwa mtu kama anakuwa yeye ameomba, naomba ka template, nitakupa template, nime protect formula zangu, lakini wewe kazi yako ni tu ni kuitumia tu. Lakini kwa mwingine anaweza akiamua tu ainunue, anataka ainunue kwa sababu na formula anazihitaji. Hiyo naweza kikupa hata bila kuprotect, kwa sababu umeamua tu inunue. Maana yake the value of your money is in even learning what is behind those formulas, how they do work, vitu kama hivyo. Sasa tuna stage mbili tunazotakiwa tufanye. Unatakiwa utambue stage za kuprotect na sehemu ambazo si za kuprotect. Hicho ndo stage, kitu cha kwanza. Stage za kuprotect uzitenganishe na stage ambazo si za kuprotect. Tafuta zipi ni nyingi. Mimi kwa kama mfano mimi za kuprotect ndo nyingi, ila kama za kuprotect ndo nyingi, nita protect document nzima kwanza, baadaye nachambua zile ambazo hazitakiwi kuprotect na za unprotect. Hayo maeneo nitaya protect. Nafanyaje? Ukiangalia hapa juu hapa chini ya selo hii ya mwisho au Excel yangu inapoishia hapa juu, kuna ka triangle kamefifia kidogo, nikikabonyeza kana select document nzima. Nikishamaliza kuselect sasa hivi hapo nataka kufanya kile ninachoona ndio kinatakiwa kifanyike zaidi. Kwa mfano kuprotect maeneo yote.
Ndio.
Haya, sasa nilipoishia nilikuwa nimeselect hii document.
Ndio.
Tunakuja hapa kwenye format. Ukija hapa mwisho hapa kuna neno format.
Samahani, ungerudia kidogo. Stage ya kwanza ungerudia, naomba.
Hapo ndo naanza kuprotect. Sijafanya chochote pale, nilikwambia mtandao ulikata, na mimi uzuri natumia simu na kompyuta. Sasa mtandao ukikata, lazima pande moja atajua tu kama mtandao umekata. Pande moja naitumia kupresent, pande nyingine nakuwa kama student. So ukikata pande ya pili nitaona tu kama huko sisikii. Ndio maana mkitambua hicho na mimi nasitisha mpaka mtandao utakaporudi. So pale nilipoishia ndio bado nilipo pale pale, niliishia kwenye kuselect document nzima ambayo nilikuja tu hapa kwenye kakona, kuna kakona hapa, kuna kama ka triangle hapa, nabonyeza ndani ya ka triangle hapo, ita select document nzima. Na kuja hapa kwenye format, nabonyeza format, naenda mwisho wa siku, mwisho wa orodha hiyo kuna format cells. Format cells kuna kiboma itakileta hiki kinachofanana na kile tulichoona pale kwenye jino, ila naenda mwishoni na kuchagua protection, na hii na lock ambayo nimetick, na hapa hapa kwenye hidden formula zangu na hide. Baada ya hapo nasema okay. Sasa sijaweka formula yoyote, sijaweka password yoyote, yanasubiria tu mpaka nitakapoweka password ndio kazi yangu itakuwa protected. Sasa kwa sababu nimeprotect kila kitu, lakini kuna maeneo si ya kuprotect. Mfano, sehemu ya kuweka majina, sehemu ya kuweka serial number, sehemu ya kuweka jinsia, sehemu ya kuweka alama za mwanafunzi, hivi vyote si ya protect. Narudi na highlight hivi vyote mpaka mwisho. Sasa hapo nimeanza kuchambua maeneo, maana hapa hapo tu ndio nataka password protected. Narudi pale kwenye format, naenda kwenye format cell na pale na unprotect hayo maeneo mawili, hayo maeneo ndio kwa nime highlight. Kama kuna na eneo li sehemu nyingine, mfano kama hii template ni ya naituma kwa watu mbalimbali wanahitaji, na kuja hata na hapa jina la shule naweza unprotect ili mtu aweze kuweka jina lake. Narudi pale kwenye format na unprotect. So sehemu ya jina na aina ya mtihani is not protected. Sehemu nyingine hapo utakapoingiza, maanake una uwezo wa kuingiza namba, una uwezo wa kuingiza jina, una uwezo wa kuingiza jinsia, una uwezo wa kuingiza alama za mwanafunzi, lakini vinavyofuata hapa huku hutaweza kubadilisha chochote. Sehemu yako ya utakayokuwa na uwezo wa kufanya ndio hiyo hiyo. Baada ya kuwa nimeshamaliza kuchambua maeneo yangu yote ambayo yanahitaji kuwa protected huko juu, kwa sababu hii sehemu ina formulas, sehemu zote labda hapa grade, kwa sababu wewe utahitaji jiwekee grade utakazozitumia na ifanye nini nayo unprotect, ili nikupe uhuru wa kujiwekea grade zako utakazotaka. Kumbuka leo nimetumia primary, hizi grade unaweza kuweka mpaka 40, sijui tuanzie 41A au ianzie 81A. So ukishamaliza kufanya hivyo vyote ninavyovitaka, basi nakuja hapa kwenye review. Hapa kwenye review ndo kuna nini? Kuna sehemu ya protect, kuna sehemu hapa inasema protect sheet, nabonyeza then naandika password yangu. Sasa hivi unavyoona vimepigwa tiki hapa hapa chini, ndio vile nitakayomruhusu mtumiaji kufanya. Mfano cha kwanza chenye tick select unlocked cells, lakini kwa sababu select unlocked cells hiyo nimemkataza. Ile zinazokuwa sehemu ambazo zimefungwa haruhusiwi kuzigusa, hata ukipeleka mouse itaruka tu, haitakubali. Format cells nimemruhusu, anaweza akibadilisha rangi, panua cells, format columns, format rows, hivyo vyote nimemruhusu. Lakini hivyo vingine unaona hivyo vyote ambayo sijaiwekea tiki, haruhusiwi kufuta, kufanya nini, vyote nimepata. Hata huko edit objects nimeikataza, mfano naikataza, maana yake kama nimeweka nembo, hiyo nembo itakuwepo, atakuwa anaiona, lakini hawezi kuitoa au kuigusa. Haya, edit scenarios nimeikataza, labda nimemruhusu kusort kama akitaka kusort, lakini atapata shida kwa sababu una sort pande moja ambayo kuna protection na sehemu nyingine ambayo haina protection. Sasa hapa kweli hautaweza kugusa kusort kwa sababu section ambayo ina protection huwezi kusort huko, huwezi kugusa, lakini sehemu ambayo haina protection hiyo una uwezo wa kusort. Sasa kama una sort wale alphabetical wale wanafunzi, hivyo haina shida, itawasort. So baada ya hapo kama namruhusu kusort namruhusu, kama namkataza hiyo tiki naitoa. Baada ya hapo nabonyeza, naweka password ninayotaka.
Mfano, naweka password, nimeweka hiyo password, au naweza nikiweka hata ya maneno, hiyo nilikuwa ya namba, naweza nikiweka. Baada ya hapo nabonyeza okay, itakwambia thibitisha password yako, nairudia. Ukisema okay, kazi ya protect nimeshamaliza. Na hapa juu nakwambia unprotect. Sasa nikija hapa chini, hii sehemu hapa unaona siwezi kugusa, hata ukigusa hakuna chochote kinacho, lakini nikija huko naona sehemu ninaweza wa kuzigusa, sawa za huko ziko unprotected. So mtumiaji atakuja tu labda aseme mimi naitwa Kakungulu Musoke, nimeshaweka jina, jinsia ni ya kiume, alama labda za kwanza ndo hizo, labda za pili ni 68, 70 ndio ndo hiyo. Unaona kule vingine vinaendelea, inaendelea kuhesabu, inaendelea, lakini hizo formula za huko siwezi kuzigusa. Naona huko kuanzia hapa kwenye nilipoweka position nabonyeza kasa, lakini haiwezi kugusa chochote, na kwa inapita juu, lakini huko nina uwezo wa kugusa kwa sababu huko nimeweka, na ukule juu sina chochote ninachoweza nikigusa. Taarifa zangu zitakuwa zinakuja, lakini siwezi kugusa. Naona kugusa hata yenyewe inajipeleka tu chini, kwa sababu huko hiyo eneo lote liko protected. Hiyo ndo basically kinachofanyika during protection. Hiyo protection ya kawaida. Hiyo nime protect sheet moja. Maana yake nikiwa na sheet ya pili, hii haihusiani na sheet ya pili. Ina sheet ya pili nayo nitaifanyia mchakato wake. Lakini naweza nikiamua tu ni protect workbook nzima. Kama zimo sheet 100 zote zinakuwa protected kwa wakati mmoja. Lakini nikifungua zote nimezifungua kwa wakati mmoja. Naziprotect kwa wakati mmoja, nazifungua kwa wakati mmoja. Hicho sasa ndo natakiwa kigundue. Nikiprotect kutumia workbook, password zinakuwa zote ni password moja, nikifungua zote nimezifungua. Lakini nikiprotect a sheet, kila sheet nitahitaji kuifungua yenyewe, sitazifungua kwa wakati mmoja. Nadhani hapo mmenipata. Haya, kitu kingine nachoweza kusema hapo kuongeza ni labda kufanya linking. Hiyo ilikuwa ya protection. Ya linking. Linking kazi yake ni nini? Linking kazi yake ni kulink sheet moja na sheet nyingine. Mfano huu ni mfumo wa matokeo yalikuwa primary ya joint, tunasema matokeo ya joint na sheet kama ile ile tuliyoona ile ya primary kule, lakini ina ranking. Ukija kama hapa kuna ranking za shule, maana yake hizo ranking za shule au hizi taarifa zote za shule zinazoonekana huko kwenye aka sheet ni kutengeneza huko kanaitwa ranking, inaonyesha taarifa za hiyo ilikuwa ya wilaya ya Gairo, ina shule 80. Sasa inaonyesha taarifa zinazotoka zinakuja moja kwa moja hapa. Mimi nikikusanya matokeo nakuwa najaza. Mfano Bulama imo, acha nijaze shule ya pili ambayo ndio hii. Hii shule ya pili hatujajaza chochote, haina hata na mwanafunzi. Ukijaza labda mwanafunzi anaitwa Bulama. Haya, jinsia yake ni ya kiume, Kiswahili kwa sababu matokeo yamesaisha juu ya 50, labda amepata 36. Huko somo lingine ana 42, anajua Kiingereza sana, 21, kuna 30, kuna 45 kwenye sayansi, na mwisho wa siku ana 25 kwenye uraia. Hayo masomo yake. Nitakapoenda huku baada ya alama zimeingia, unaziona 36, 42, 21. Hiyo linking inayofanya kitu nikifanye kule ili kiwe kinakuja moja kwa moja huku. Formula ni nyepesi tu. Tena tunaweza kuwa tumeshaiona formula. Acha nifungue ni unprotect, nime unprotect ka formula niliyokatumia kepesi zaidi miaka, acha mnakaona hapa juu. Kama nikuze hii page, maana kwambia tuna formula za aina mbili. Formula kama hii mnaiona hapo iko sign bwawani, kuna exclamation mark, then nikaweka bwawani ndo jina la sheet. Nini kinachoonyesha hiyo ni sheet? Ile exclamation mark, alama ya kushangaa. So bwawani na kale kalama ka kushangaa ndio inaonyesha sheet ambayo inaonyesha bwawani. V17 ndo okay.
Yes.
Maana mtandao ukawa unaonyesha kwamba umekata, ndio maana nilikuwa nasubiria urudi. Haya, nilikuwa nawaambia bwawani na ile alama ya kushangaa inaonyesha sheet husika ambayo nataka kuchukua taarifa zangu, na V17 ndo cell ambayo inaonyesha alama zangu wapi nataka kuzipata, ile sehemu napotaka kuchukua hizo alama ndio hiyo. Sasa tukienda kwenye hii nyingine na inasema W17. Tukienda kwenye cell ya bwawani yenyewe, hizo alama tunazikuta wapi? Ndio nataka nizipata hapa, ndio hizo hapa. Unaziona hizi subject average. Maana yake kwenye somo la kwanza hili ndio kuna 36, somo la pili 42, somo la tatu 21. Maana yake inachonipelekea ni hizo alama hizi nilizowekea kivuli, hizo ndio inazahamisha. Ninapoziingiza inazihesabu, inazipeleka moja kwa moja kule kwenye ile ya jumla. Sasa ka formula kama nilivyokuambia, nikikaonyesha hapo au nikikakopi nikaweka hapo kwenye message, mnaweza mkapitia, ni kepesi tu. Baada ya hapo nitawapa na kengine kapili ka namna ya nyingine. Hii ilikuwa namna ya kwanza. Sijui Daudi amesema average haija sijakuelewa hapo. Daudi, message yako sijaelewa hapo, kaneno ka mwisho hapo. Then ya pili sana sana naitumia sana kwenye sekondari, shiti za sekondari. Labda hapa nifungue moja hapa ambayo inatumia kuhamisha, lakini hata na hapa ipo, hatutaki kwenda mbali. Najua na hapa itakuwepo. Maana nikijaza kwenye hii template, nikishajaza hapa Kiingereza, hata na hapa itajaza yenyewe Kiingereza, maana yake haitasubiri mimi nifanye nini, mimi nijaze kote. Nikijaza hapa, kumbe inakuwa protected. Acha ni protect kwanza. Haya, tuone kale ka formula ka pili. Formula ya pili ni hii ambayo nayo, acha kwanza ni paste, niweke hapo kwenye message muione kwenye message, lakini zote zinafanya kazi moja. Nimeiweka hapo kwenye message.
Mnaweza mkaiona hapo kwenye message na popote kwenye hata kwenye form template yoyote ninayotumia hiyo mtaikuta, ndio hiyo ninayotumia. Maana yake hiyo inasemaje? Labda acha nikuze, wengine wanayokuwa hawajaandika mwe mnaiona. Ukiangalia hapo imesema iko sign if is blank D22, ambayo D22 ndio kule kuna neno English. Hiyo iko true na hiyo iache blank. Lakini kama it is not blank, basi iniletee kilichopo hapo hapo kwenye D22. Maana yake kama itakuwa blank, basi ibaki blank na yeye isijaze chochote. Lakini kama kutakuwa kuna chochote kimejazwa, basi naye inijaze hicho kilichokuwa kimejazwa hapo. So hiyo hapo namna ya kulinki sehemu moja na sehemu nyingine. Hii inakuonyesha inaweza ikiwa cell, inaweza ikiwa sheet. Hata hapa penyewe inaweza ikiweka sheet, nikalink sheet moja na sheet nyingine. Si lazima formula niitumie tu kwenye cell, lakini hapo unapoona nimeweka D22 inaweza ikiwa sheet nyingine, reference ya sheet nyingine. Mfano kwenye mfumo huu mfumo wa Buwama, unaona mfano formula iliyoandikwa hapa. Hapa imeandikwa kwenye mabano, imeandika if is blank Bulama exclamation mark D23 is equal true. Maanake hii inaongelea pale kwenye mabano tulipokuwa tumeona D22, sasa hivi imeandikwa a cell reference ya sheet nzima, Bulama exclamation mark ambayo ni inatuambia hiyo ni cell, sorry ni sheet, then kwenye hiyo sheet ituletee kilichopo kwenye D23. Naona then hiyo ni inatuletea hata kama kwenye Kiingereza na pia itaenda kwenye Bulama ituletee kilichopo kwenye E23. Hivyo hivyo hata kwenye cell zote, hata kwenye template zote zingine. So hii imejaribu kutuonyesha kipande namna tunapoweza tukalink somo moja, labda na formula, acha nikapaste hapo kwenye message. Wengine wanaweza wakatumia haka nao kapaste kwenye message ni sawa na kale ka pili niliyo paste hapo ya pili, lakini ya pili ilikuwa inaongelea cell, ila hiyo inaongelea sheet, inakuwa ina copy sheet. So hizo tatu sina uwezo wa kutumika kwa ajili ya kufanya cell linking. Umeona kingine kile walichouliza kilikuwa cha protection, tumeshakigusa, na hicho kingine cha cell linking tumeshakigusa. Narudi kwenu na nyinyi niwasikilize. Mikono naikaribisha, maoni nayakaribisha, maswali nayakaribisha. Kumbuke leo ndio kipindi chetu cha mwisho. Swali lolote unayokuwa nalo liulize. Kama kawaida, kwanza namba yangu ya simu ndio hiyo mnayoona hapo kwenye group, kwenye message. Hiyo ni namba ya WhatsApp na pia ni namba ya piga simu, inapiga message, tuma inapokea, na namba zingine za mitandao mingine, lakini hiyo ndio namba kuu. Kwenye hiyo namba huwezi kunikosa. Karibu sana mganga.
Naomba kuuliza hapo kwenye, urudie kidogo kwenye protection, ulikuwa unasema kwenye ile triangle.
Naka triangle
Kwenye triangle pale.
iko na kompyuta hapo,
Ninayo hapa kompyuta.
unaona hapa kwenye hii sheet niliyokuza, unaona hapa juu ya moja,
Nimeiona ndio.
naona hapa kuna ka triangle hapa.
Naiona.
Ukibonyeza humo unakuwa na select kila kitu. Sawa?
Na ukitaka isi select vyote.
Sasa hapo ukisema utaki kuselect vyote mara hapo utaanza kuselect kimoja kimoja, kushughulikia kimoja kimoja. Mimi na select hivyo kwa sababu nataka nina maeneo makubwa ya kuprotect kuliko yanayotakiwa yabaki unprotected.
Baada ya hapo
So na protect yote kwanza, baadaye narudi na nachambua yale ambayo hayatakiwi kuwa protected na ya unprotected. Sinakuwa nimejirahisisha kazi.
yani nasikia mwalimu.
Naam, ndio.
Yani kwa mfano hata zile ile working side ile na nyuma unaweza ukaiprotect, hata zile working side na zenyewe unaweza ukaziprotect zote kwa pamoja.
Mkifanya hivyo hata na wale na zile side zile za pembeni nazo nimeprotect. Nimeprotect kila kitu kilichopo kwenye hii sheet. Nikibonyeza hapa, kila kitu kilichopo kwenye hii sheet kiko protect, pamoja na working zangu kule pembeni.
Oh. Ah,
Sija select hapa tu, nimeselect kila kitu. Hata ukienda huko naona pako highlighted huko pembeni, na naona kote pako highlighted, maana yake kote nime highlight kwa pamoja.
okay.
Hiyo kama umenipata.
Alafu baada ya hapo sasa nimesha kuelewa. Alafu baada ya hapo ndo naenda kwenye hiyo format then protect sheet.
Baada ya hapo format then na protect, nakuja na nabonyeza nini, locked na hidden.
Format protect
Hapo kwenye protection, then naweka locked and hidden, nabonyeza okay. Baada ya kuwa nimeshamaliza hapo, ndo nakuja kwenye review, ambapo hapo ndo na protect rasmi, naweka nini, naweka password yangu. Umeelewa hapo? Kule nilikuwa siweki protect, nilipo kwenye format nilikuwa siweke password, ila password najiwekea hapo. Naam,
yani kwa mfano mimi kwa upande wangu hapa nikiclick ile protect sheet
ndio.
inatokea hiyo protect sheet, alafu inaniomba nijaze password. Nikijaza password hapo inakuwa tayari nimesha nanili.
Lazima itakuwa, ukishabonyeza password, ukabonyeza okay, itakuambia tena ingiza password mara ya pili.
Okay.
Ukishamaliza hapo kazi itakuwa imeshaisha.
Haya, sawa.
Haya jamani, mwingine kama kuna mtu mwenye swali naliomba. Daudi, wamesema wanapata changamoto kwenye formula ya pass na fail. Formula ya pass na fail niliwaambia hata formula hiyo tuliokuwa tunaweka ya grade ndio ile ile. Wewe unaipa tu vigezo. Kama mtu amepata alama zaidi ya 50, pale tulipokuwa tunasema greater or equal to 50, then kuwekee A, wewe iambie kuwekee pass. Ndio hicho tu. Then baada kama akipata chini hapa imewekee fail. Formula bado ni ile ile tuliokuwa jana tunaangalia ile ya kuweka nini, ya kuweka grades. Unaweza ukiitumia hivyo hivyo ukawa unabadilisha tu, leo niwaandikie hili neno, leo niwaandikie hili, niwaandikie hili, ili mradi umeshaipa. Unaona atakayopata alama zaidi ya alama fulani iweke neno fulani. Kama akipata pungufu hapo iweke nayo neno fulani. Kuna moja niliwapa ile ya kuweka comments.
Za excellent sijui ni formula ni ile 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 unayotumia kuweka hizo za excellent ndio hiyo hiyo. Shadrack,
Halo,
Shadrack, naam naam.
nakupata, nakupata.
Naam,
Sasa
ndio,
mimi shida yangu ni moja, nadhani mchana nilikupigia simu kama nakumbuka,
ndio,
kuna kazi nilikuwa nimefanya. Sasa kuna changamoto moja hivi kwenye upande wa division na point, nadhani kama lakini ni kwenye kuondoa hela,
ndio.
kama ingewezekana ningekaonyesha ili unisaidie, maana ndo siku ya mwisho hii.
Wewe
Eh?
onyesha.
Ngoja nionyeshe.
Saidi, kipindi yule anaonyesha na yeye, acha naomba nikujibu message yako. Hizo rank tunatumia formula ya rank ile ya kawaida, lakini lazima hizo wanachotaka kutumia kigezo wanachotaka kurank lazima ujue umeweka sehemu moja. Mfano naona sheet niliyokuwa nawaambia hiyo ya kuranking, shule zote nimeziweka sehemu moja, maana yake wastani za shule zote zinakuja sehemu moja, na baada ya hapo, baada ya wastani zote kuja sehemu moja, nitakuwa nina taarifa za shule zote kwa sheet moja. Nimezihamisha kutoka sehemu nyingine moja moja, ilikuwa inahama, inapojaza zinahama zinakuja kwenye ile ya jumla, na baada ya kuwa zimefika kwenye ile ya jumla, nina uwezo wa kuifanya ionekane sio sehemu moja.
Ndio. Aha.
Kwa maana ukaambia kabla hujafanya hujasema unaenda kurank, lazima taarifa zote ziwe sehemu moja.
Aha.
Baada ya hapo una uwezo wa kuzirudisha kule, baada ya kuwa umeshajua nani namba moja, ndio unampelekea ujazo kwenye ya kwake, lakini huwezi kuzifanya zikiwa hata hadi kila moja iko kwenye template yake.
Ndio. Mm. Sawa sawa. Sawa.
Umenielewa? Haya.
Mwalimu,
Shadrack, tunakusikia.
Ndio, ndio.
Sijui kama imeshaonekana huko.
Mimi naiona Korogwe District Council.
Vizuri, ndio hiyo hiyo sasa. Hii part ya kwanza ndio ile ya summary kama ulivyotuelekeza, nimetengeneza hapo, lakini changamoto ilikuwa huku chini kwenye hapa kwenye hapo upande wa division point pamoja na hizi remarks. Nimejaribu kuziondoa hizi hapa, lakini nimeshindwa. Nitaka pawe blank kama hivi. Sasa sijui unanisaidiaje hapo.
Unaweza ukikuza screen yako kidogo nione hizo formula.
Okay.
Haya. Haya, double click nione hiyo formula kwenye hiyo sehemu kwenye sheet. Au ndio ile ninayoona juu.
Kwenye upande wa nani hii hapo.
Hapo leo unaposema na shida nataka nione hiyo formula ambayo unasema na
Nikianzana na hii, nikianza na point yenyewe, formula yake hiyo hapo kwenye upande wa point hapo.
Greater or equal to 7. Sum small. Aha.
Ndio.
Aha, endelea.
Ehe, sasa ndio yani changamoto yani mimi nataka ni pawe blank kama hivi hapa, lakini imenishinda kuziondoa hizi hapa hizi incomplete kwa sababu
Haya, shida napoanzia. Na naomba nionyeshe mwanzo wa sheet.
na Mwanzo wa shiti.
Nionyeshe mwanzo.
Nilipofanyia hesabu.
Mwanzo sheet inapoanzia kabisa.
Hii inaanzia sheet, inaanzia huku. Inaanzia huku huku huku.
Sio juu, kushoto. Kushoto kabisa, mwanzo kabisa kabisa mwanzo.
Huku hivi.
Enda kwenye mwanafunzi wa kwanza nione.
Hii hapo.
Sasa mimi acha nikushauri kitu kimoja.
Sawa.
Hao wanafunzi wameshawajaza kwamba wapo.
Hao wanafunzi sijawajaza, wako blank, ni hawapo.
Kinachomfanya mwanafunzi awepo sio jina lake.
Ndio.
Index namba yake.
Hizi hapa index number zipo.
Maana yake wewe kujaza index number
na
ni evidence tosha kwamba huyo mwanafunzi yupo, amefanya, hajafanya mtihani.
Sawa.
Lakini amesajiliwa.
Sawa.
Umenipata hiyo logic ya kwanza?
Nakupata.
Mwanafunzi hayupo.
Ndio.
Index yake haiwezi kupatikana.
Sawa.
Sasa hao wanafunzi wote kwa sababu umeshaingiza index number zao. Kompyuta cha kwanza inachotambua huyo mwanafunzi hajafanya tu mtihani. Yupo lakini amekataa kufanya mtihani.
Sawa.
Maana comment zitakuwa karibu. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Lakini unaweza ukiamua utumie kigezo hicho hicho. Uandike tu index number pale tu utakapokuwa unahitaji matokeo. Na formula tuiambie ukiona ile eneo halina kitu chochote, usijaze chochote, mwanako huyo mwanafunzi hajafanya.
Ndo nachokihitaji sasa mimi hapo.
Sasa kama tutafuata hicho kigezo.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Yake index number utazijaza tu kwa wanafunzi ambao wamefanya mitihani.
Ambao
Usimjazie mwanafunzi index number ambaye.
Sawa.
Umenielewa hapo?
Nimekuelewa.
Haya, turudi kwenye formula yako.
Ndio. Formula hiyo hapo.
Kuza, turudi kwenye formula. Turudi hapa hapo.
Formula
Ikuze. Bonyeza humo kwenye incomplete ya kwanza hapa hapo. Hapo incomplete ya P 53.
P 53.
Bonyeza humo kwenye au tuanze mwanafunzi wa kwanza. Bonyeza humo kwenye P 51. Double click. Aha. If that one is absent, tuandike absent. If that one is incomplete, na iandike incomplete. If Q 51 is uandike hivyo. Hiyo haya. Mimi nataka tuanze pale mwanzoni.
Sawa.
Enda mwanzoni kabisa.
Hapo.
Weka if fungua mabano.
Shafungua.
Kule kama sijakosea zilikuwa kwenye A index number. Index number zilikuwa kwenye ngapi?
Index number zilikuwa kwenye
Where you drag it. Drag uende kule tuzione, tutarudi. Enda kushoto. Tuzione index number ziko kwenye ngapi?
Iko kwenye 51.
A. Ziko kwenye A. Mimi nataka column A.
Kwenye A.
Haya, turudi kule. Turudi kule. Hapa hapo. Baada ya mabano A 51.
A
Is blank. Wewe andika is blank.
Is blank ah.
Fungua Is blank. Fungua mabano tena.
Mabano.
Umefungua, hayo ni mafumbano uliofungua hapo ya haya. A 51. A 51.
A 51.
Aha, funga mabano.
Iko.
Funga mabano.
Nishafunga.
Ya, iko true.
True. Koma.
Iko sign then true.
Sawa. Nishaweka hivi.
Aha, true comma. Basi kumbuka tumeongeza if
Ndio.
kule, lazima tufunge hiyo if.
Niongeze bano lingine.
Ongeza bano mwishoni.
Hiyo hapo.
Aha. Haya, bonyeza enter. Sasa end of we drag chini kwanza, drag pale kwenye wanafunzi watatu au wanne au wawili tunayowaona hapo hapo, end of the index number zao.
Hapa. Niende kufuta.
Sikumbuka tunahesabu hawajafanya, nikwambia end of the index number zao wawili, namba 3 na namba
Ni namba 3 na namba 4.
Wewe zifute kwanza. Haya, rudi kule tuone.
Tayari. Imeshatoka.
Unaona kwamba
Imeondoka.
Maana nimekuambia kama tutatumia hicho kigezo,
Ndio.
usimjazie mtu index number ambayo hayupo.
Mpaka hapo nimekuelewa kiongozi, asante sana.
Asante kushukuru.
Aya, shukrani, kazi njema.
Jamani, mwingine kama kuna mwingine mwenye swali lake, nika hapa tukamilishe. Leo ni siku ya mwisho, hatutakuwa na cha ziada zaidi. Uliza chochote popote, kama ulikuwa unafanya kazi huko umekwama, uliza chochote. Unaona huyo alikuwa amekwama, lakini basi ameshapata solution na hicho alichokuwa kimemkwamisha, na wewe unaweza kuwa kama kweli ulikuwa unafanya mazoezi, hakika utakuwa na vitu vingi vya kuuliza. Kama hakuna vya kuuliza, naomba tu niwape tu labda closing remarks kwamba Excel inahitaji mazoezi. Si ni somo, sorry, ni program ambayo inahitaji mazoezi. Mimi mara nyingi wanafunzi nawaambia nilianza kujifunza Excel mwaka 2013. Sio miaka mingi, ni miaka 11, lakini kompyuta nimeijua kuanzia 2006. Actually 1996. 2006 ndio nilinunua kompyuta yangu ya kwanza. Lakini Excel kwanza kuitumia ilikuwa 2000 na Daudi, nimeona mkono na kuwa nitakupa muda kidogo.
Haya.
2003, 2013 nilikuwa mtaaluma. Wakatuvurugia matokeo ya mkoa ya moko. Tukawa na mwanafunzi aliyokuwa wa kwanza kimkoa wakati hakufanya mtihani kwenye somo la biology. Nilipoona ambao wataalamu wa malalamishi akiwa mengi, mwisho wa siku shule yangu ikachaguliwa kufanya matokeo ya form 2 ya district. Wetu sisi ndo tutapanga pamoja na shule nyingine. Tulipopanga hapo ndo kaanza kutrain Excel kwa sababu nilikuwa sijui na nilikuwa naichukia. Nikaanza kutrain Excel, nikaanza kutrain Excel. Mungu akanisaidia, nikafanya, tukaitwa, nikapanga matokeo vizuri na mwenzangu tuliokuwa tumechaguliwa, matokeo yakatoka vizuri bila kasoro yoyote. Hao wakasema hapo tumepata mtaalamu.
Mwaka huu uliofuata 2014 nikaingia kwenye form 4, nikapanga vizuri hawa, nikaanza kuwa kila mwaka naitwa, lakini muda ulifika, template zangu nilizokuwa nimetengeneza, mkuu wa mkoa wa Mara akainunua 150,000 2015 kwa sababu ya quality aliyoona jinsi ninapofanya kazi. Akaja akaniambia template yako nainunua 150,000 kwenye matokeo ya form. So nilitoka huko nyuma kwa 2013 nikawa ndo naanza Excel, lakini kufika 2015 nikiwa mpaka template yangu ilinunuliwa na mkuu wa mkoa kwa sababu ya uzuri wake. Ndani ya miaka 2 nilikuwa nimeshabadilisha, kwa sababu muda wangu wote nilikuwa naumaliza kwenye Excel. Kompyuta mimi nalala na kompyuta chumbani kwangu, siwezi kukaa bila kompyuta. Nikiamka tu hata kama nilikuwa kwenye usingizi, nikasema nimewaza, naamka nawasha kompyuta na kajaribisha hapa hapo. Mwaka 2019 ndo nilianza kutengeneza mifumo, lakini ndani ya miaka 2 baada ya 2021 nilikuwa nimeuza mifumo mingi wakati nimeanza 2019. So muda unayoipa hiyo kompyuta, muda utakayoipa Excel ndio muda na wewe utakayonufaika nayo. Take your time. Mimi watu wengi mara nyingi wananiona kwenye simu, Kakungulu na chat, wanadhani na chat, lakini I look for formulas. Naenda na test hiki na test hiki na test hiki, kitaka hiki na test hiki. Hivi vitu vyote mnaona navitengeneza, vingine nivichukua mtandaoni, naenda naiunganisha hiki, naiunganisha hiki, naiunganisha hiki, mwisho wa siku najifunza formula. Si kwamba formula zote nazijua, lakini nakuwa I spend a lot of time on computer to learn new things, lakini zaidi programu yangu nayojua inayoniuza zaidi ni Excel. I spend a lot of time on Excel. So na wewe kama unataka kwa kunufaika na Excel, give it time. Sio program ya kuja kwamba leo tumemaliza kipindi, kesho uende kompyuta utunze mpaka wataka mwaka mwingine. Hakika utarudi ukumbuki chochote. Ndio hayo ndio maneno yangu ya mwisho. Daudi, ndio tunakusikiza.
Nilitaka ufafanuzi kidogo.
Ndio.
Ni sehemu gani napaswa kutumia if error na if is blank?
If error nitumia pale popote nitakapokuwa nategemea kupata error. Mfano kama kugawanya, pale unapogawanya, siku utakapogawanya divide by zero lazima utapata error.
Ndio.
Na sehemu nyingine formula inaweza ikiwa inahitaji itafute kitu fulani na utaki ikupe reli. Hiyo yote maeneo yote itaweka if error. Lakini if is naitumia pale tu nitakapokuwa nataka kuchukua taarifa zangu, itakapokuta kuna blank, hakuna chochote kilichojazwa, basi nayo nijazie chochote, iache hivyo hivyo. Ukijua utofauti wa hizo mbili utajua, ni rahisi kujua wapi na inahitaji kuitumia. Kama nataka kutengeneza formula ya kunipa grade za alama za mwanafunzi, hapo sitegemee kupata error kwa sababu sina cha kugawanya, nataka tu grade. Grade hakuna kugawanya. Formula inayokuwa nyepesi kutumia ni if is blank, kwa sababu naweza nikawa sijajaza alama za mwanafunzi. Sijajaza alama za mwanafunzi, basi naye sijaze chochote, isubirie mpaka nitakapoanza kujaza ndio naye ianze kujaza. Ndio maana ya kuiweka hiyo if is blank.
Asante.
Lakini kama ukikuta kwenye formula zote zinazokuwa zinakugawanya kuna average, sijui nini, huko if error inaingia. Hata kama kuna maeneo zinaweza zikatumika zote mbili. Formula inaweza ikiwa ndefu, ila sehemu moja kuna kugawanya, sehemu kingine kuna kuhamisha taarifa au kuchukua kuangalia taarifa. Lazima naziweka zote mbili, kila moja kwenye nafasi yake.
Okay.
Ndio.
Asante.
Haya, asante shukuru. Haya, mwingine. Jamani, naona kipindi kimeenda, tumefika mpaka tutakaribia saa 5. Naomba mic niirudishe kwa
Nasikika eh?
Ndio.
Wanasikika vizuri.
Haya jamani, kwanza tumpasheni mwalimu jamani, wiki nzima yote hii hata maua mjampatia. Tumpeni maua yake.
Asante sana.
Haya, namuona Ana amenyosha mkono, nataka kusema kitu. Ana, karibu kwanza useme chochote. Ana.
Sijui mic yake, kuna kipindi alikuwa anasema mic inamsumbua, sijui ilitengenezwa.
Okay, lakini mimi nampongeza kipekee kwa sababu alikuwa ni mdada pekee ambaye amesustain na ameconnect kwenye hizi program kwa muda sasa. Nadhani bila shaka atakuwa amejifunza mengi njiani, na kama ni academic mistress, performance yake itakuwa imenyooka zaidi huko aliko. Lakini pia nawashukuru wale wote ambao wameweza kujoin mpaka mwisho. Tumekuwa na session ya wiki nzima kukimbizana hapa na pale, tunasukumana kufanya zile activities, kuchafuka chafuka kidogo, lakini in the end ilikuwa ni kwa ajili ya lengo la kuwafanya muweze kufanya mazoezi na nini, ili session yenu ya kuwa hapa isikaonekana yani kama haikuwa na maana, yani utoke unajua at least umegain kitu mbele ya safari. Ndio maana ibidi tuwasukume sukume ili muweze kufanya mazoezi hapa na pale, lakini pia muweze kurudia, maanake Excel kama nilivyosema wengine ni mazoezi. Kama hufanyi mazoezi utabaki na theory tu mkononi, lakini usipo practice siku mbili tatu karudia rudia vitu vitapotea. Ndio maana walikuwa nasisitiza. Kama wenzangu nilivyosema, hizi ni programs ambazo tumekuwa tukizitoa kwa muda, tunazitoa online na nyewe wenyewe mtakuwa mashahidi na mabalozi kwamba kila kitu kinawezekana. Kuna wengine wanakuwa hawaamini kwamba hivi nitasoma Excel online kweli, Excel online na practice zake na mazoezi yale nitaweza kweli kuandika formula mimi? Lakini you can see it is possible. Sasa kwa somo gumu kama Excel unaona tumeweza kuiendesha. Sasa masomo ambayo hayana formula ya kuelezea labda kuelezea theories na nini, hayo si ndio mseleleko zaidi. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, na kama Mwalimu Magesa alivyosema kwamba tuna sessions nyingine za I mean stage 3 zile ambazo zaidi ni zile kutuma ripoti kwa mzazi, kutumia mfumo ule, kutuma SMS kwa mzazi ambazo nazo ziko kwenye mnyororo wa mafunzo haya. Sasa of course kama nilivyosema inategemea na performance na ushiriki na utayari wenu. Inakuwa ni vigumu kuorganize darasa la watu 10 15 kwa sababu ni tedious, na imagine wiki nzima tumekuwa tukistruggle kuhakikisha hatusimami. Sasa unakuwa ni darasa la watu 10 15, ndio inakuwa ni ngumu kidogo. Ndio maana tunahitaji kama ni darasa la watu wengi kidogo, labda 25 30, ndio inakuwa much more comfortable kusema tunaendesha darasa. Kwa hiyo kama mkiweza kujikusanya mkajiorganize, mkawa na kikundi cha wenzenu labda 20 25 au hata zaidi, then better. Itakuwa ni rahisi kwetu kubonyeza tu button. Maana tukishakujua kuna kundi ambalo linahitaji huduma hata kama ni wameshatuambia tuko 30 40 au 20 25, ni rahisi kuorganize tu hata kesho yake tukaanza kipindi. Lakini kusema tuna announce ile kutafuta moja moja iko tedious kidogo, mpaka darasa lijae inakuwa umetumia muda mwingi kutangaza na kufika kama hayo, kufanya kama hayo. Kwa hiyo ni hayo tu nitaka kusema, na washukuru nyote ambao mmepigana mpaka dakika ya mwisho, na tunaamini si haba mmepata kitu, na tunaamini pia kama mnaenda kutumia hii knowledge darasani au shuleni, basi itakuwa ni ya mfano na ya ku I mean, itawasaidieni mbele ya safari. Lakini kabla hatujafunga, tungetamani pia kusikia sauti za zenu nyinyi ambao bado mpo, reflection yenu, yani tafakuri ya program kama hii kwako wewe binafsi, na ni nini ungependa tuboreshe, kwa mfano kwenye mafunzo yajayo, kipi hakikwenda vizuri kama matarajio yako yalivyokuwa, na kitu gani tungeweza kuboresha. Pengine kama mmoja au wawili wakiwasha microphone wakasema kwa muda mfupi tu, kwa sababu inaelekea saa 5, tunaweza kutumia hata dakika mbili tatu, afu then tukafunga kikao. Yeyote ambaye anaweza kaongea chochote? Aha, Daudi karibu.
Asante. Binafsi kwanza nawapongeza wote ambao mlishirikiana kuandaa session hii. Kiukweli ni binafsi nimegain kitu kwa sababu ukizingatia kwenye stage 1 sikuwepo.
Aha, okay.
Lakini pengine ndio maana nilikuwa nakutana na ugumu kidogo, lakini naamini kabisa nimepata kitu kama mlivyosema kwamba ikihitaji practice zaidi tunaweza tukagain. Sasa ambacho nilikuwa naomba, naamini tutakapokuwa tunafanya practice huko tutakutana na ugumu, changamoto na urahisi sometime pia.
Kabisa.
Kwa hiyo nilikuwa naomba walimu sasa muendelee kuwa available pale ambapo mtu atakuwa anafanya practice akakutana na obstacle yoyote, akiomba msaada basi aweze kusaidiwa.
Sawa sawa.
Lakini otherwise nawapongeza sana, na kwa session nyingine zitakazoendeshwa kiukweli lazima nitajoin kwa sababu nimependa hii. Asante sana.
Ah, basi tunashukuru sana. Mwingine wa mwisho kama anaweza kusema chochote? Asante Daudi kwa reflection. Mwingine wa mwisho just Benjamin, Silva, Pauline, Steven, Anna, yeyote?
Ana ametoa hapo comment nzuri hapo kwenye message. Sema somo limekuwa zuri, anasubiria stage 3 kwa hamu.
Alright. Oh, safi sana. Hai, basi nadhani kama hakuna comment nyingine, sisi tutakuwa available kwenye group kule.
Halo.
Hilo limepita. Kwa hiyo otherwise tutakuwa tuko available kwa ajili ya discussions kama kuna mtu ana changamoto na kama kuna any issue that you think ni muhimu kuijadili, tutakuwa tuko available. Kama mtu anafanya mazoezi hajaweza kuchomoka vizuri, tutakuwa available kutoa support pia. Kwa hiyo vinginevyo tunawatakieni kila la heri na tutaonana tena wakati mwingine.